Vodacom, kazi ni kwako.
Nchi inayosindikiza maendeleo. Ni lazima twende na maendeleo sisi wote kwa pamoja, na hasa kwa wananchi ambao wana maisha ya chini. Umezungumza hapa itaanzishwa ofisi ya kutengeneza Tanzanite, ni kitu kizuri, lakini siku nyingine hakuna ubaya hata NSSF mkawa ndio wawekezaji wakubwa wa Tanzanite, mkawa mnanunua Tanzanite kutoka kwa vijana hawa, badala ya kuwa inavushwa mpaka Kenya na kwenda India. Badala ya Tanzania kuwa ya kwanza kuuza Tanzanite duniani, inajitokeza India, inayofuata ni Kenya. Unajua saa nyingine watu wanatuona sisi wa Tanzania sijui tukoje. Huyu shetani kwa nini asife aliyetulaani sisi wa Tanzania? Hata hatuhurumii kidogo. Basi kama ni kuswali na kusali, tusali sana ili tubadilike. Tuthamini mali yetu kwa ajili ya vizazi vyetu. Tukiujenga huo mwelekeo, nina uhakika Tanzania tutakwenda mbele. Napenda niwahakikishie ndugu zangu wana Arusha, niko pamoja na ninyi. Myatumie vizuri majengo haya, hata kwa kuyapiga picha tu mkiwa mnapita barabarani, kwa sababu yamependezesha mji wa Arusha. Lakini ukiwa na bodaboda umemleta mteja, ndiyo hicho pia nayo ni faida. Kama utakuwa mlinzi, utabahatika kupata kuwa ulinzi hapa, nayo ni faida. Sasa niwaombe hawa mlioweka uwekezaji katika hapa, pamoja na wapangaji wenu watakaoingia humu, muwape basi hata sharti kwamba watakaowaajiri wawaajiri watu wa Arusha. Kama ni mlinzi mpaka atoke South Africa, hata mtu wa kutenga chai lazima atoke nchi nyingine. Kwani kutenga chai mpaka ujue Kiingereza? Ikiliwekwa tu pale ukamwekea hata kunywa chai. Kwani nani atashindwa ukimfundisha akaseme tu drink? Akirudia what what drink. Akisema is it sweet drink. Atakunywa chai yake, huyo ameshapata ajira. Ndugu zangu, waheshimiwa mawaziri mlionialika, sina maneno ya kusema katika kuwashukuru. Mmenipa faraja sana, mmenipa moyo wa kuwafanyia kazi. Ninazidi kurudia kwamba sitawaangusha. Niko pamoja na ninyi katika kuhakikisha tunaenda mbele kwa ajili ya manufaa ya nchi yetu. Nawashukuru tena kwa mara nyingine, na sasa niko tayari kwa ajili ya kufungua haya majengo ambayo nina uhakika sitaalikwa tena siku nyingine kufungua majengo ya NSSF na PPF. Nitaalikwa kwenda kufungua kiwanda.